Bismillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Alqail kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba qila waman ya'ba ya rasulallah qala man ata'ani dakhala aljannata waman asani faqad aba. Rawahu al-Bukhari. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, na kuomba hapo chini kuna nafasi imeandikwa subscribe au sabone, bonyeza hapo, finya kakengele, kisha share, tumia ndugu zako Waislamu watano wa 10 ili wajipatie faida kama hizi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, addalu ala alkhairi kafa'il, anayeelekeza kunako kheri atalipwa malipo sawasawa na mtendaji bila ya kupunguziwa chochote aliyotenda. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo tuliyoisoma ya kwamba Waislamu wote wataingia peponi, Waislamu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa atakaye kataa peke yake. Watu wakashangaa, masahabu walishangaa, ya Rasulallah, yupo mtu ambaye anakataa kwenda peponi? Akawaambia ndiyo. Nani huyo? Akawaambia man ataani dakhala aljanna, atakaye nitii mimi Muhammad, huyo atakwenda peponi. Atakayefata mafunzo yangu mimi, atakayefata maelekezo yangu mimi, atakayefanya ibada kwa maelekezo nilivyomwelekeza, atakayeishi kwa alivyoelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Wa man asani, na atakaye kwenda kinyume na hapo, faqad aba, faqad aba, huyo kisha kataa, kisha kataa. Katika lugha ya Kiarabu herufi qad inakuja litahqiq idha dukhilat ala fi'li almadhi, inakuja hii qad kwa kuonesha uhakika inapokutana na tendo lililopita, ya kwamba mtu anapofanya maasi kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hapo anakuwa amekataa, ameshakataa kwenda peponi. Lakini anayetekeleza mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo bila ya shaka atakuwa amemtii Mtume, na bila ya shaka kumtii Mtume unakwenda peponi. Na Muomba Allah tabaraka wa taala aniwezeshe mimi na wewe kwa huruma wake atupeleke peponi, Allahumma amin. Katika mafundisho yetu ya leo tunazungumzia jambo ambalo la msingi sana, jambo la muhimu, jambo la muhimu kweli ambalo watu wengi wameghafilika, hususan wanamume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka takbirata alula 40 yawman 40 yawman kutibat lahu bara'atani bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Sadaqa Rasulullah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayediriki takbira ya kwanza kwa muda wa siku 40, yani swala ya adhuhuri amewahi baada ya iqama, imamu anatoa takbira Allahu akbar ile ya mwanzo, ye yuko nyuma na ye Allahu akbar. Swala ya alasiri hakadha, swala ya maghribi hakadha, salatul ishai hakadha, salatul fajri hakadha, kwa muda wa siku 40. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyu amewekewa kinga mbili. Kinga ya kwanza ni kwamba atakuwa ameziwiliwa na kwenda moto wa Jahannam, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi, azikunjue nyoyo zetu, azitoe uvivu, tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuipende ibada. Kwanza mtu kama huyu hawezi kwenda motoni, hilo ni jambo la kwanza. Na kinga ya pili, baraatu minan nifaq, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwepusha na unafiki. Ibada kama hii ni ngumu, ni nzito. Munafiki anafanya kwa kujionyesha. Anayeweza kuendea ibada kama hii, tendo kama hili kwa muda wa siku 40 bila kuchelewa, bila kukosea, ni kwamba ni shahir zahiri ya kwamba ana uchamungu wa hali ya juu. Ili jambo tulifanyie kazi. Hapa nazungumza na wanamume, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema as-salatu aljamaa afdal min salati alfadhi bi 27 daraja. Sala ya jamaa, sala ya jamaa ina ubora wa daraja, ina fadhila za daraja 27 kuliko sala ya aliyesali peke yake. Na hili ni kwa wanawake na wanamume. Mwanamume ni wajibu kuswali jamaa, lakini wanawake pia sio wajibu kwao kusali jamaa, kwa sababu jamaa ambayo ilikuwa inakusudiwa hapa ni watu kukutana msikitini, lakini pia wanawake na wahusu, kwa sababu hii amri ilipokuja as-salatu jamaa afdal min salati al-fardhi bi 27 daraja, haikubagua wanawake wala wanamume. Kumbe hata wewe mama nyumbani na binti zako na watu ambao mko nyumbani na bibi na dada na shangazi, kama mko familia pale, msisali kila mtu peke yake, msisali kila mtu peke yake. Wakati imetoka adhana, kusanyaneni pale, nendeni kama ni barazani, tandikeni mikika yenu, kisha msali, mnapata daraja 27 za zaidi kuliko mtu kusali peke yake. Mtu akisali peke yake atapata sawabu kamili za sala, lakini atakuwa amepungukiwa na huu ujira. Kumbe insha Allah tujitahidi insha Allah, na wakina mama nyumbani tu tunasali jamaa. Kwa nini tunahimiza sala ya jamaa? Kwa nini tunahimiza swala ya jamaa? La kwanza, taadhimu al-ajri wathawab. Watu wanaposwali pamoja wanapata ujira uliokuwa mkubwa na thawabu nyingi. Taadhimu al-ajri wathawab, kama jinsi tulivyoona ni watu wanapata ujira mkubwa, wanazidishiwa daraja 27. Kumbe tusifanye upuuzi tukazikosa hizi thawabu na ujira kama huu. Lakini jambo lingine ambalo faida inapatikana katika sala ya jamaa, tahqiqu alwihdatu wal ukhuwa wa ukhuwatuhum, tahqiqu wihdatu almuslimina wa ukhuwatihim, ni kwamba watu wanapokuwa pamoja katika jamaa inakuwa ni hakika, inahakikisha, inathibitisha ule umoja wao na ule udugu wao. Alwuqufu saffan wahidan ghaniyan wa faqiran hakiman wa mahkuman yurabbi ala almusawah wataaluf. Watu wanaposimama kwenye swafa moja, ya subhanallah, watu wanaposimama kwenye swafa moja, tajiri, masikini, kiongozi, maamuma, raia, inalia watu nyoyo zao kujishusha. Yurabbi ala almusawah, yani inaonyesha ya kwamba sisi wote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ataaluf, kwa sababu tunasogeleana. Huyu amevaa kanzu yake ya 20,000 na huyu amevaa kanzu yake ya 500,000, lakini tunasali pamoja, tunasujudu, tunaruku pamoja na kusujudu pamoja kwenye busati letu. Inatuonyesha ya kwamba watu tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na mapenzi, na mapenzi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana katika jamaa ni kwamba watu ataqlidu al-imam, kumfata imam, kumfata imam, ataqlidu al-imam tuallimu nidham, tuallimu nidham wa ihtiramu alqiyadata wa ihtiramu alqiyadati fil ma'ruf. Ile kumfata imamu, anasema Allahu akbar, tunamfata, tunasema Allahu akbar. Kurukuu na kusujudu tunamfata, anatoa salamu tunamfata.
Inatulea pia katika kuheshimu viongozi wanapotuelekeza kunapo mambo ya kheri. Lakini jambo lingine, ihyau almasajid, almudawamatu ala aljamaa tuamiru buyuta Allahi watuthabbitu silata bih. Watu tunapokwenda misikitini tunaipatia misikiti uhai, na ile swila, yale mapenzi ya kujiunga na misikiti, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lizuri sana kabisa. Lakini jambo lingine ambalo ni faida kubwa kufanya swala ya jamaa, Waislamu kuonekana wako pamoja. Jambo lingine ambalo la muhimu sana ambalo tunapata miongoni mwa faida za jamaa, ataallum wa tadhkir. Waislamu wanapokuwa pamoja wanafundishana na kukumbushana. Yara aljahil salata ghairihi fayataallam, yara aljahilu salata ghairihi fayataallam wa yatadhakkaru ba'dhum ba'dan bikhair. Yupo mtu yuko msikitini, labda ndo Muislamu mpya, hajui sala yake vizuri, anapokutizama wewe ambaye unajua, anakuiga na kufuatilia, baadaye atakuwa amefahamu, atakuwa anasali sala yake vizuri. Na kukumbushana pia. Wapo watu wengi tulifahamu Suratul Fatiha msikitini bila kusomeshwa na mwalimu kabisa, yani msikitini tu, ila alhamdulillah rabbil alamin mpaka mwisho, mpaka tumezoea. Baadhi yetu tumefahamu ile sura msikitini kwa sababu inasomwa kila wakati. Atawasi bilhaqi watawasi bisabr, kuhusiana haki na kuhusiana kunako subira. Alliqa'u yaumi, alliqa'u yaumi yuqawi alalaqat, yuqawi alalaqat wa yu'inu ala alistiqama. Ile pia kukutana mara nyingi, watu kukutana mara nyingi hukomaza relationship, ule umoja. Watu wanapokutana mara nyingi huzuiana, mara nyingine hupendana, tutaulizana majina yetu mle ndani, tutaanza kujuliana hali. Wapo watu wengi tumejuana kwa sababu ya mikutano, kwa sababu ya mikutano, hususan mikutano kama hii ya ibada msikitini, watu wanaanza kupendana na inatengeneza nani mahusiano yaliyokuwa mazuri katika jamii. Watu wanapendana, unajua ile nyumba ya Muislamu ni fulani, ule ni Muislamu tunasali naye, kinakuwa ni kitu kinapendeza sana. Lakini jambo la mwisho, idharu sha'airi lislam, idharu sha'airi lislam, watu kuwa kwenye jamaa. Aljamaatu madhharun min madhahiri ddin wa hayawiyatihi fil mujtama. Watu kupenda jamaa ni moja miongoni mwa alama za Waislamu, ni moja miongoni mwa alama za kuonyesha nguvu ya Waislamu. Watu mnapokuwa pamoja, maadui zenu wanakuokopeni. Mbwa mwitu humshambulia kondoo aliyekuwa peke yake, hashambulii ndani ya zizi. Wakati tuko pamoja, hata mwenye iko na nia mbaya anakuwa na uoga. Wale watu wanakuwa wako pamoja, kumshambulia mtu ambaye yuko kwenye jamaa ni ngumu kweli, kwa sababu anajua wenzake watamuhami. Kumbe tuipende jamaa sana, hususan wanamume, tuimarishe misikiti. Hivi mtu tunakuja misikitini pako swafa mbili, swafa moja, au msikitini pamejaa watoto, watu wote wako bizi, wako bizi, la haula wala quwata illa billah. Bali imekuwa mbaya zaidi, watu msikitini tena siku ya Ijumaa hawawahi, wanasubiri imamu ashuke apande hutuba ya pili ndio wanakuja msikitini. Haya ni majanga, ni hasara iliyokuwa kubwa. Sikiliza, siku ya Ijumaa inatakiwa uingie msikitini mapema, kwa sababu wanaofika msikitini wanapata ujira mkubwa, wanapata ujira mkubwa. Walioingia mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa ujira wa ngamia, na ngamia mwenyewe sio ngamia kama wa kawaida, ngamia mkubwa kama mlima, anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha wa pili kama mbuzi, watatu wanaokuja baadaye kuku.
Watakuja baadaye liayo wamesema hivyo baadhi ya wanachuoni. Lakini sasa imamu anapoingia msikitini ameshapanda kwenye mimbar, panakuwa malaika wakati watu wanaingia wanaandikia, huyu kafika saa ngapi, huyu kafika saa ngapi, huyu kafika muda gani. Imamu anapopanda wale wanakunja madaftari yao, hawaandiki tena kitu. Haya, wewe umekuja umechelewa, umepata nini? Umeandikwa wapi? Kumbe tujitahadhari sana katika mambo ya kheri. Ittaqi nar walau bishiqqi tamr, okopeni moto hata kama itakuwa ni kutoa kuko la tende. Huu ni ujira wa bure, kwa nini tusikwende peponi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wote tunakwenda peponi isipokuwa atakayekataa. Kwa nini ukatae kwenda peponi ndugu yangu? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.